Kale kulikuwa na A, na huyo A alikuwa na rafiki yake U, rafiki yake U, na huyo U alikuwa akifuga ma, akifuga ma, akifuga ma. Siku moja U alimkamata A, alimkamata A, akamtupa katika shimo la ma, shimo la ma, na wale ma hawakumula A. Kwa sauti, hawakumula A, kwa sababu ba alimwokoa A. Mpigie makofi A, mpigie makofi A, makofi, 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 makofi. Sema safi. Mungu ba aliyemwokoa ma katika shimo la ma, aliyemwokoa a katika shimo la ma, ndiye ba ambaye tunataka kujifunza habari zake asubuhi ya leo. Semeni amina. Watoto wazuri, ninatamani kuwapatia kisa kizuri, lakini mgongo unauma kabisa. Nasikia mgongo jamaa, sema pole babu, sema pole babu wa mchongo. Hey, jamani, nipate kaa kiti. Nani anisaidie kaa kiti? Nikae kidogo. Mauzee haya, mashamba palizi hizi jamani. Maisha ya magumu. Yeah, natulia. Haya wanangu wazuri. Sasa nataka niwapatie kisa kizuri. Kisa kinini? Kizuri. Kulikuwa na harusi. Wangapi wanapenda harusi? Kuna ubwabwa, pilau, mandazi, msambusa, bajia, matore, nchima, nchima. Nchima hakuna. Sasa kulikuwa na sherehe, sema sherehe. Na somo linasema vazi la harusi. Vazi la nini? La harusi. Vazi la nini? Mauzee haya, na make kozi anakuja. Say sorry, Pastor. Thank you, thank you, thank you. Haya, mwambie jirani, hey. Mwambie jirani, hey. Vazi la harusi. Mwambie, je, unalo vazi? Biblia inatuambia katika kitabu cha Mathayo 22 fungu la 11 mpaka la 12 inasema kwamba kuna mtu aliingia, alipewa vazi la harusi, lakini alipopewa vazi la harusi akaenda akaliharibu haribu. Alipokuja mfalme akamwambia walinzi, mkamateni. Wakamkamata. Fanya hivi, sema wakamkamata. Wakamkamata, wakamtupa kwenye giza nene, akaanza kulia. Wangapi wataka sikia story hiyo? Mikono juu, mikono juu. Yeah. Hapo zamani za kale. Hey. Kuna mtu alikuja akiwa amepewa ujumbe, anakimbia, anakimbia na ujumbe, anakimbia na ujumbe. Naomba msaidie mic moja hapo, wapewe watoto wazuri. Haya, haya, haya. Kuna mtu alikuwa na ujumbe, alikuwa na ujumbe wake vizuri kabisa. Akawa mkimbia mtu mmoja, nisubiri, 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 subiri. Mwambie nisubiri, nisubiri, nisubiri.
Nisubiri, nisubiri, nisubiri. Mzee Kibena. Habari zako?
Salama tu.
Unaendeleaje?
Vizuri.
Leo nina furaha sana kwa sababu mtoto wako Kasokolo Kwinyo amealika katika harusi itakayokuja kesho.
Haya, tumsikie baba.
Hata mimi leo na furaha kwa sababu nimesikia kuwa Kasokolo Kwinyo mtoto wangu amealikwa kwenye harusi.
Haya.
Kasokolo Kwinyo.
Haya, baba akamwita Kisokolo Kwinyo, Kisokolo Kwinyo akaja, akapewa ujumbe. Haya, huyo Kisokolo Kwinyo, Kisokolo Kwinyo huyo, wow, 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 wow.
Naam baba.
Kwanza salimia una.
Shikamoo baba.
Babu jambo.
Je, na huyu anaitwa jina gani naweza kumsalimia?
Huyu ni mjumbe ameniletea taarifa kuwa unaalikwa katika sherehe.
Shikamoo mjumbe.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Unaendeleaje?
Salama.
Umealikwa katika harusi ya kesho, wewe Kasokolo Kwinyo.
Ninafurahi sana.
Wow!
Yaani nilikuwa nataka nikamati kwenye harusi. Mungu amejibu maombi.
Haya, tuliza komwe, tuliza komwe, tuliza komwe.
Haya.
Wewe mbona huna adabu? Mbona hujamsalimia mjumbe?
Marahaba Kibena. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Na mama yako anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Mama Kibena, familia yako inaendeleaje?
Haya, yule mjumbe akasalimia, baadaye akaaga, akamwambia bye, ninaondoka. Haya.
Kwa elini ninaondoka.
Haya, haya.
Sawa mjumbe.
Baada ya kuwa ameondoka mjumbe huyo na mironjo anakimbia, wakafurahi, wakaanza kujadili, wamfundishe mtoto kumachi. Aha.
Baba, tuliza kwanza koma, hebu nipe hii bahasha nisome.
Haya, wakageukia huku, wakaanza kusoma. Akasoma ujumbe, amealikwa kwenye nini? Kwenye ujumbe ukaanguka chini. Wakasoma haraka haraka, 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 wakasoma haraka haraka.
Baba, mimi sijui kusoma, unaweza kunisaidia?
Haya, baba akasoma.
Familia ya Kibena, mtoto wenu Kasokolo Kwinywa amealikwa kuwa blaita kwenye sherehe ya harusi.
Ndio. Wakafurahi, cheki, wakafurahi. Wow. Ehe, mama akasemaje mama? Tumsikie mama akasemaje mama? Ehe.
Hongera mwanangu.
Ehe.
Asante mama.
Haya,
Haya, utaendaje kumachi?
Aha, baada ya kuwa wamepokea ujumbe wakaanza kumfundisha kumachi. Hebu tusikie, tusikie.
Baba, unaweza kunisaidia kumachi?
Tulia kwanza mwanangu, hivi wameleta nguo za sherehe?
Aha. Haya.
Ndio. Tunaanza
Haya, wakaanza kumfundisha kumachi. Wacha we. Akawa anakosea kosea. We.
Sikiliza, tulia, tulia, tulia.
Tulia, wanamfundisha kumachi.
Una machi.
Machi sasa, ana machi. Wacha we. Anakosea kosea bado. Ah, we bado. Bado. Studio. Mama akamwambia sikiliza mwanangu, nikufundishe kumachi wewe mwana.
Sikiliza mwanangu, nikufundishe kumachi. Una seja unakomwe sana. Tulia.
Haya, tena kumfundisha kumachi. Tena. Aha. Wacha we. Wacha we. Wacha we. Wacha we. Wakazi, aha, kufundisha kumachi. Wacha we. Haya studio. Baadaye mama pia naye akaja na staili nyingine. Mama, hebu mfundishe staili nyingine mtoto mzuri ya kumachi. Mama akamwambia,
Mama, nahitaji unifundishe staili nyingine.
Haya mwanangu, nitakufundisha.
Haya, wakaweka biti tena. Wakaanza mama twende sasa, mama twende. Ehe, ehe, wacha we. Ehe, wacha we. Akaenda kama ya mama. Aha, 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 aha. Wakamfundisha, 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 wakamfundisha kumachi. Sasa familia ikafurahi, wakamwambia wow.
Wow.
Wow. Familia ikafurahi kabisa, wakamwambia mwanangu ni handsome boy, tunakukubali, tunaamini ya kwamba utatisha, utang'aa siku hiyo. Haya, tumsikie Kibena. Yeye alikuwa anasemaje Kibena?
Kaka kweli wewe ni handsome boy. Yaani utavutia sana kwenye hiyo sherehe.
Wewe shagiria.
Asante sana.
Haya, baada ya hapo wakaenda kwa fundi kupeleka kitambaa kwa fundi.
Endeni kwa fundi.
Subiri kwanza. Kama waje kwa fundi wanaenda wana machi, yani wanamfundisha kumachi. Kila kitembea wakisokolo kwinyo, twende. Aha, wana machi kwa fundi, kumachi, kupeleka nguo kwa fundi, wana machi. Mama na machi, baba na machi, Kibena na machi, wanafurahi kabisa. Wakasikia hodi hodi fundi, hodi hodi fundi, hodi fundi.
Hodi hodi fundi.
Hodi fundi, hodi.
Msimkinge fundi sasa, msimkinge fundi. Haya.
Tumeleta hapa kitambaa, unaweza kumshonea mwanangu suti ya kuendea kwenye sherehe?
Ndio naweza, tena nitamshonea vizuri sana.
Umshonee vizuri mwanangu, maana mwanangu ni handsome, usije ukamharibia.
Wacha.
Sawa, yuko wapi huyo mtoto wako?
Huyu hapa, waweza kumpima?
Ndio, mtoto wako ni handsome.
Ah, ni handsome kweli.
Haya sasa msikinge kamera sasa.
Ila na wewe fundi nipime vizuri.
Haya, akaanza kupimwa. Mama sogea huku, baba sogea huku, baba sogea hivi, baba sogea hivi. Wakampima. Fundi, mbona upimi vipimo? Haya, akampima urefu, mikono, mwambie futi 1000. Mama yangu. Fundi unasemaje fundi mkono kifua? Fundi akapima kifua. Fundi futi ngapi? Sio 9,000 kweli?
Kifua 500.
500. Haya, na miguu pima, mwambie ageuke na mgongo, mguu. Wacha wewe. Akapimwa na mguu. Shilingi ngapi fundi? Mara ngapi size ngapi ya fundi?
Miguu 600.
600. Pima na nyuma huku, nyuma nyuma huku kwa nyuma. Haya, mpe mic fundi tumsikie na jimwaya mwaya. Haya fundi na huku nyuma, sio laki kweli. Ngapi fundi?
1000.
1000. Haya, fundi akaanza kupima, wakakuana bei. Shilingi ngapi sasa? Shilingi ngapi?
Haya, unamshonea kwa shilingi ngapi?
500 leteni.
Lakini mwanangu mshonee vizuri.
Ndio nitamshonea.
Fundi kuwa makini.
Ndio.
Haya, wakatoa.
Baba yangu ana misasampa sana, usijali.
Baba.
Mwanangu usijali sana, hela zipo za kutosha.
Haya.
Haya, mpe fundi twende.
Haya, wakatoa hela.
Nakuaminia. Chape minoti.
Haya, wakampa kitambaa, wakaondoka. Kabla hajarudi wana furaha, wanashangilia. Yaani wakapewa biti, wakarudi wana machi. Tin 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 tin, wakapewa tin tin tin. Haya, wakaenda nyumbani, wakaenda nyumbani, wakaenda nyumbani vizuri kabisa, wakaenda nyumbani wana machi.
Aha, Kibena na machi, mama Kibena na machi, baba Kibena na machi, Sokolo Kwinyo na machi, wana furaha kabisa. Waambie mwanangu, kesho ni harusi, jiandae, utatisha kabisa. Wow, wow, tuwapigie makofi, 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 makofi. Haya, wakafika nyumbani studio, wakafika nyumbani, wakafika nyumbani, walipofika nyumbani wakaenda kulala. Wakafanyaje? Kulala. Wakaenda kulala. Baba kalala na Kisokolo Kwinyo, mama kalala na Kibena. Hao wakalala usingizi. Wakafanyaje? Wakalala usingizi. Aha, kalala usingizi. Fundi anaendelea na kazi. Fundi anashona tu kakara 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 kakara. Fundi yani kakara kakara, fundi wa mchongo. Kakara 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 kakara. Harusi nikiharibu nitapiga kofi. Kupambazuka asubuhi wakaamka. Wa kwanza kuamka ni nani? Ni Kibena. Anamwambia amkeni jamani, twende kwa fundi tupate nguo yetu kwa fundi.
Amkeni jamani, twendeni kwa fundi tukafate nguo zetu.
Ehe. Wakaamka, wakajinyosha, wakajinyosha. Hata kuamka wanaamka huku wana machi, wanaamka huku wana machi. Hebu wanaamka huku wana machi. Huku wanafanyaje? Maana wanajiandaa na nini? Na harusi. Hao wakaenda kwa nani? Kwa fundi. Wakaenda kwa fundi, wakaenda kwa fundi, wana machi vizuri kabisa. Wana machi kwa fundi. Haya, wakafika kwa fundi, wakafika kwa fundi. Hodi fundi.
Hodi fundi.
Karibu.
Sogea hivi. Ehe.
Nimekuja kufuata nguo ya mwanangu. Je, iko tayari?
Ipo tayari tena ni nzuri.
Haya.
Haya, mpe nimuone msamu wangu alivyo.
Akapewa kijana ile nguo, imekamilika. Haya, sogea hivi tumuone nguo, vaa testi, akatesti nguo.
Baba nijaribishie.
Ndio, ila kama amekushonea vibaya kitamlamba.
Haya.
Azirudishe zote noti.
Haya, akavaa, alipovaa, sura ikaanza kubadilika. Akavaa. Akashangaa, mbona akaanza kulia. Akaanza kulia.
Mbona swali?
Mbona kubwa hivi?
Twende tu wewe mwanangu ni handsome, twende utapendeza.
Wewe huyu fundi lazima atulipe, hamna hawezi kumshonea hivi mwanangu nguo.
Wakaondoka.
Lazima atulipe. Turudi kwanza.
Wewe hebu tuangalie, hebu rudi kwa fundi, hamna hii nguo.
Hamna hii nguo, turudi.
Fundi wakaanza kwamba fundi utatulipa fundi. Mbona nguo hivi kubwa hivi fundi?
Fundi, nguo ya mwanangu umeharibu.
Fundi akamwambia ya kukua nayo hiyo.
Yaani mimi sirudishi hela.
Urudishe hela wakati nguo ya mwanangu umeiharibu.
Kitu kikienda kwa mganga akirudi.
Akirudi wakati umeharibu nguo ya mwanangu.
Mwambie ya kukua nayo hiyo.
Hamna. Ilikuwa hivyo hivyo, nimeshona tena hapo nimeipendeza.
Wakaondoka.
Umeipendezesha wakati haimtoshi.
Haya, wakaondoka amekasirika.
Usinipigie kelele, ondoka.
Akavua nguo yake. Wakaondoka amekasirika, kila mtu amwongeshi mwenzake. Leo hakuna kumachi. Kila mtu amenuna yani. Wakaenda nyumbani.
Sema huyo fundi anakomwe sana, ndio maana
Ndio maana hata anaongea sana.
Anaongea sana. Wakaenda nyumbani, wakaenda kulala tena, wakaenda kulala. Sasa alipofika nyumbani, Kisokolo Kwinyo akakunja vizuri ile nguo, akaiweka kwenye kabati vizuri, juu ya kabati, wakalala sasa. Kaka juu ya kabati hapo, juu ya kabati, akaweka juu ya kabati, wakalala. Sasa sikiliza, walipolala, kumbuka wasomi wanasema vazi la nini? Vazi la harusi. Vazi la nini? La harusi. Wakalala usiku wa manane. Sema usiku wa manane. Baadaye Kisokolo Kwinyo akaamka, akaangalia kushoto, sema hakuna mtu kushoto, hakuna. Sema kwa kushoto, kulia hakuna mtu, mbele hakuna mtu, nyuma akaangalia, akasema hawanijui, akaenda kwenye kabati.
Yaani hawanijui, yaani na huyu fundi alivyonishonea hivi swali yangu mbaya. Yaani mimi ni handsome hivi alafu anishonea swali ndefu hivi.
Haya, akaishika ile suruali, akaishika vizuri kabisa, akaishika vizuri kabisa, akaikata, akasema ngoja niimodoe, geuzie huku, akataka aimodoe. Huyo akaanza akaitengeneza, sasa ngoja niitengeneze. Huyo fundi ameniharibia, anataka mimi niende kwenye harusi, akaikanyaga chini, kanyaga chini, kanyaga, akaikata. Akasema ngoja niimodoe, kata, akakata. Kata, shika kule mbele hivi, kule mbele, shika kwa mbele hivi, ndiyo kata, akakata, kata, akaimodoa, ngoja niimodoe ili asubuhi ikiamka hii nguo mimi inanitoshelezea vizuri. Akaimodoa, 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 akakata tu, akamodoa, cheki, akaimodoa, akaimodoa vizuri kabisa, akamodoa, kata, akakata, kata, kata, akakata, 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 kata, akakata, akakata, kata ni kubwa kubwa, akakata. Mama melala, baba melala, mama melala, baba melala. Mama amelala, baba amefanyaje? Amelala. Na nani mwingine amelala? Na Kibena amelala. Anakata kwa anaangalia pembeni wasimkute. Anaangalia hawapo, anakata tena. Akakata, kata, kata vizuri kabisa. Hayo kata ni kubwa, kata ni kubwa kabisa. Akakata, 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 akakata. Kata haraka haraka usikukamate wewe. Akakata haraka haraka, kata haraka haraka, akakata.
Kata, akakata, akapata, alipokata, akakata, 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 akakata. Ehe, kata, baadaye akaangalia tena, haintoshi bado, akaongeza tena, akakata, anaimodoa, anaimodoa ili mtoshe. Akakunja haraka haraka, kunja haraka haraka, akakunja haraka haraka vizuri, akaweka mfukoni kipande chake, akakunja haraka haraka, akaenda akafanyaje? Akakunja haraka haraka wasikukute, kushoto hakuna mtu, kulia hakuna mtu, mbele hakuna mtu, nyuma hakuna mtu, akaitunza, afa akanyata tena.
Sasa kesho nitaenda kuwa handsome.
Akaweka mkasi juu ya meza, mkasi juu ya meza, huyo akaenda kalala kama vile hajakata, akasinzia kutu, akalala usiku. Usiku tena, Kibena akaamka. Akasema hii nguo ni kubwa sana. Haiwezi kumtosha kaka yangu, watamharibia kaka yangu. Kushoto hamuitiki, kushoto hakuna mtu, kulia hakuna mtu, mbele hakuna mtu, nyuma. Akaenda Kibena akanyata, akanyata, akafika akaichukua nguo, ni modoe na mimi mdogo wangu ni handsome sana, watamuharibia. Akakanyaga, alikata kubwa, na hicho kisabengo akakata kubwa, cheki kakati hapo hapo, akakata kata kata kata, akakata kata kabisa, yani Kibena akakata kata kabisa, Kibena akakata, Kibena akakata, Kibena kata, akakata, hey, ikakatika, akakata Kibena, kata Kibena, akakata likubwa, akakata likubwa, akakata likubwa. Anasema sikubali, haiwezekani mdogo wangu fundi mwenye komwe amshonie linguo likubwa hivi aharibikie. Sikubali. Akakata, akaangalia kushoto tena hakuna mtu, kulia akakata, haraka haraka, akamalizia, akaficha, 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 akakata, akaficha. Halafu yule akaficha, akakunja vizuri, kunja, akakunja vizuri, kunja vizuri, kunja vizuri, kunja, kunja, kunja vizuri, akakunja vizuri. Halafu afanyaje? Akairudishia, rudishia chap chap, akarudishia. Sema vazi la nini? La harusi. Akaenda akalala kama vile akanyata, nyata, nyata, akalala. Usiku wa manane mama akaa vile kama naota, kama na wenge, kama na wenge. Baadaye akasema hapana, akaamuka, mwanangu ameshonea nguo mbaya, sikubali. Na mimi mama akaamka na yeye, akaenda akakata na yeye, akaangalia baba Kibena amelala, Kibena amelala, Sokolo Kwinyo amelala. Au yo akakata, na akakata kubwa, akakata. Mama yangu, goodbye. Nyanyua juu, nyanyua juu tuone, kanyaga chini, kanyaga chini, kanyaga chini, akakata, shika na huko juu, akakata, akakata, kata ni kubwa, akakata. Sikubali mwanangu mimi kabisa, nampenda Esa Boy, amealikwa na bwana harusi, alimletea nini? Vazi la harusi. Sikubali kabisa mimi mwanangu akaaibike, ataibisha familia ya Kibena. Akakata, shika vizuri mama, na kule shika vizuri. Ehe, akakata, kata, akakata, akakata. Anataka mwanae apendeze kesho asubuhi. Vazi la nini? Vazi la harusi. Kumbuka bwana harusi aliwapatia kitambaa kizuri tu, kesho tosha, lakini wao wakaanza kukimodoa. Akakata. Akasikia vile baba Kibena anakohoa. Akashtuka. Baadaye akaendelea tena, kata, akamerara, akakata, kata, akakata, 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 kata kabisa wewe mama Kibena, kata haraka haraka, mtoto handsome boy usio kutwa. Akakata mama yangu, akakata, akakata, akaga kushoto hakuna mtu, akakunja vizuri, akatunza kipande chake, akakunja vizuri, kunja, kunja vizuri, akakunja, kunja vizuri, kunja vizuri, akakunja vizuri, kunja vizuri. Mama Kibena akanyata, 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 akaenda kulala, akarara, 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 huyo kama vile chakata. Ha! Usiku sasa. Ha! Baba kabwana kwenda kukojoa akaamka. Ila akakumbuka, nguo ya mwanangu, nguo ya mwanangu kubwa. Akachukua mayai kwanza, kama mwanangu hapa. Mwanangu, kabla sijakojoa, nikasema mwanangu, hebu tumsikie baba Kibena na yeye. Nguo nikamika na mimi nikakata kidogo yani.
Nguo ya mwanangu ni kubwa, pia nipunguze.
Ale akaenda kupunguza. Naye akaangalia wamelala, wamelala, naye akachukua, akaenda akakata na yeye, akakata pale pale, akaenda akakata na yeye, akakata, akakunjua vizuri taratibu, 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 na yeye akakata tena. Naye akafanyaje? Akakata, kanyaga chini, kanyaga ile ya chini, kanyaga ile ya chini, kanyaga ile ya chini ili ukate vizuri, akakanyaga, haya, kata, akakata, akakata, kata vizuri, akakata. Baba Kibena anakatia sifa jamani. Mwana hataki kisokoro kinywa akaharibikiwe, akakata, akakata, akakata. Muone anasema mwanangu hapa naimodoa sasa. Nafanyaje? Naimodoa ili mwanangu ifanyeje? Kumbuka anakata vazi la nini? La harusi. Na ukumbuke kitambaa alipewa na nani? Na bwana harusi. Wewe, wewe, wewe. Akakata, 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 akakata. Baadaye akaangalia wamelala. Wamelala. Akamalizia haraka haraka. Huyo akatunza chake kipande vizuri, hapa akakunja vizuri, akarudishia. Akarudishia. Haya. Akarudishia vizuri. Akarudishia haya. Huyo akaweka kwenye kabati, akaenda Akalala, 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 akakoroma, tumsikia na koroma. Wakalala. Haya, asubuhi wa kwanza kuamka ni nani? Nani? Kisokoro Kwinyo akaamuka. Ana vibe siku ya harusi, siku ya harusi. Kwanza akatesti kumachi kwanza. Akatesti kufanyaje? Kumachi, maana ameshaimodoa iko vizuri. Wenzake amelala, akaamuka, akaanza kumachi kidogo. Tumsikie ana machi. Ana machi, ana machi, anatesti kumachi, ana machi, anasikia, anatesti kumachi, anatesti kumachi. Huyu anatesti kumachi, anatesti kumachi, anatesti kumachi. Wow, ana furaha, ana mic anayo, anasema leo, anasema leo, anasema leo, anaongea na mic, anasema leo, leo nita perform vizuri, nitamachi vizuri. Leo nitamachi nini? Vizuri. Akamachi. Baada hapo akawaamsha. Akawaamsha, baba, mama, amkeni, amkeni, baba, mama, amkeni, baba, amkeni. Wakaamka wakawa na machi, wana machi, wana machi kwanza kabla kuchukua nguo. Wana furaha, mwanangu leo, utapendeza. Wanatesti yes, wanaenda kushoto, kulia, wow. Wow, tuwapige makofi, tuwapige makofi jamani, makofi. Haya, haya. Baadaye mtoto kijana akamsalimia baba, shikamoo. Mama, shikamoo.
Shikamoo baba.
Mama, akachukua ile nguo.
Salama jambo mtoto wangu.
Na furaha sana, akaenda kuchukua ile nguo.
Shikamoo dada.
Haya.
Baba mdogo wangu jambo.
Haya, akachukua ile nguo Kisokolo Kwinyo.
Jambo.
Sema nguo yangu nzuri.
Sasa leo nitaenda kujaribishia kwa sababu siku imeshafika.
Leo ni harusi. Haya, haya, akamwambia sawa, akaichukua. Baba sogea hivi, baba sogea hivi, baba sogea hivi, akaichukua, akaivaa sasa, akaivaa sasa, akaanzia mguu mkubwa, akavaa, akavaa safi kabisa, akaivaa safi kabisa. Halafu akavaa, utapendeza.
Leo nitapendeza.
Haya, akavaa na mguu mwingine, mama yangu, goodbye. Ha! Baba akaanza kulia, baba, nguo yangu imekatwa.
Mmefanyaje sasa yangu hii?
Mama yangu goodbye.
Imekuwaje? Wakaanza kulia familia nzima wote.
Sasa ni hivi kwani tena nywele baba?
Mbona ilikuwa ndefu kabisa, imekuwaje?
Singo ilikuwa ndefu sijui
Ha, imekuwaje?
Mama yangu, mama yangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia shetani ametoka majini amekuja kuikata?
Ha.
sijajua au kimetulamba.
Mimi nilikata kidogo tu.
Haya, kijana akasema mimi nilikata kidogo tu ila sio sana. Akachukua kipande huku analia, akawaonyesha, mimi nilikata kidogo tu ila sio sana, unaona. Wakalia tena wote.
Mdogo wangu.
Wakalia, wakalia. Baadaye tena Kibena naye akasema na mimi niseme tu baba, na mimi
Na mimi niseme tu baba ukweli. Nilikata tu hiki kidogo.
sio sana. Wakalia.
Nilikata tu kidogo, sio
Ha.
Sasa unaenda.
sana. Lakini mimi nimekata tu kidogo.
Hata usimlalamike wenzao, hata umekata
Haya. Haya, mama naye akalia, akalia. Baadaye mama naye akasema
Na mimi nilikata kidogo kidogo.
Sasa vipi? Hivi mimi ni handsome kweli mimi baba?
sijui niseme ukweli.
Baba naye akasema, hii jamani, mimi wanaume tujikaza, lakini hapa niseme tu. Mama akasema baba.
Mimi nikata kidogo kikubwa.
Sasa mbona unanisingizia wakati ndio mwenyewe baba unaendesha familia ila tabia zako
Hata una tabia ulikata suti yako.
Si suti yako kubwa.
Haya, wakaanza kulaumiana pale, wakalaumiana pale. Tumsikie mama anasemaje. Mama akamwambia vaa hivyo tu mwanangu, utapenda hivyo tu.
Vaa hivyo hivyo tu mwanangu, utapendeza. Sasa utafanyeje? Ndio ishakatika.
Sasa ni hivi hivi napendeza mama, hivi mimi napendeza.
Haya. Hajaribu kuifunga, hebu ifunge, funga kishikizo. Hebu chomekea, geukia huku, hebu geukia huku, geukia huku, hebu geukia huku, hebu chomekea, funga kishikizo.
Funga tu.
Mama yangu, sema goodbye.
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 Mama yangu, haitoshi. Wakaanza kulia, wakaondoka, wakaenda huko wanalaumiana, wakaenda huko wanalaumiana. Aha, hebu anza biti mwanzo. Niseme siseme. Wakati wanalaumiana huko, wanatafuta namna ya kuziba, harusi ikaanza. Harusi ikafanyaje?
Tuishone.
Ikaanza. Mabraita akaanza kuingia ukumbini. Mabraita wanaingia, mabraita wakaingia ukumbini. Mabraita wakaingia ukumbini. Mabraita wakaingia wapi? Ukumbini. Haya, mabraita sasa wanaingia hao. Mabraita wanaingia ukumbini. Mabraita wanaingia ukumbini. Mabraita wanaingia ukumbini. Mabraita wanaingia ukumbini. Ha, kumbuka wamekata vazi la nini? Vazi la harusi. Wamekata vazi la harusi na harusi ikaanza. Sherehe ikafanyaje? Ikaanza. Sherehe ikafanyaje? Ikaanza. Sherehe ikaanza. Sherehe ikaanza. Wakawa wanalaumiana huko, wamekata vazi la harusi na bwana harusi hatawahurumia kwa sababu aliwapatia kitambaa kilichofanyaje? Kilichokamilika. Hey, wakaanza kulaumiana huko, wanalaumiana, wanalaumiana. Mabraita wakaingia. Harusi safi sio safi?
Wakaingia mabraita ukumbini kabisa, sherehe ikiwa fanyaje imepambwa. Hebu tuone mabraita wanaingia ukumbini. Haha. Haya, wewe wewe wewe. Haya, hawa mabraita wanaingia ukumbini kabisa, sherehe ikiwa safi kabisa. Wow, wanapuliza maua, wamependeza, hajapendeza? Wamependeza. Wow, wamependeza, hajapendeza? Wow, wanaingia. Ongeza spidi kidogo, na maharusi huko nyuma, bwana harusi huko nyuma, na bibi harusi wapi? Nyuma. Ha, wakaingia ukumbini ili sherehe ifanyeje? Ianze. Haya, wana machi, ongeza mwendo kidogo. Wow, wow, mabrata wanatabasamu, sema wow. Wow, na macho yuko nyuma, na bwana harusi alikuwa ni tajiri. Alikuwa nani? Ni tajiri, na walinzi wako nyuma.
Wamependeza.
Haya, wakaingia, wakaingia huku mama Kibena na Kibena wanamwambia mtoto, wewe utaenda hivyo hivyo tu, utaenda hivyo hivyo tu.
Unaenda tu hivyo hivyo, unaenda tu hivyo hivyo.
Wewe na anasema hapana, mimi siendi, mimi siendi.
Shida imekuwa tumesumana kata
Haya, huku maharusi wanakuja, maharusi wanakuja wapi?
Pole, vua tu.
Ukumbini. Haya, haya, hao tuongeze mwendo kidogo.
au tuende kwa fundi.
Wow, wow, tuwapigie makofi kidogo jamani, makofi, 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 makofi.
Niende tu hivyo hivyo.
Wamependeza, wamependeza, wanaingia harusini.
Kwa kama choko shida.
Bwana harusi, bwana harusi, bwana harusi, bwana harusi, bwana harusi, bwana harusi akiwa ame nani, alipoangalia akarudi tena akakimbia, baba mimi siendi, baba mimi siendi, mimi naona aibu baba.
Mimi siendi check swali lililo katika.
Haya, maharusi
Nenda tu hivyo hivyo.
wakawahi wanakuja, maharusi wanawahi wanakuja, maharusi wanawahi wanakuja, maharusi wanawahi wanakuja, haraka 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 haraka, wanaingia ukumbini. Muda huo Kibena na mama yake wanalia, mama, utafanyaje? Itakuwaje? Itakuwaje? Na nguo ya mtoto iliharibika, ilifanyaje? Iliharibika, tutafanyaje? Haya, maharusi wakaingia.
Utafanyaje mama?
Haya, wakaingia ukumbini. Haya, tuwapigie makofi, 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 makofi. Wow, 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 wow. Wanakuja, wanakuja, wanakuja. Wanakuja wapi? Ukumbini. Wow, wanakuja, wanatabasamu, wanapunga vipepeo. Wacha wewe, bwana harusi anapunga punga na mkono. Wow, mabreta wakaenda huku, wakaenda mabreta hivi. Wow, mabreta wakaondoka hivi. Wow, maharusi wakaenda kukaa mezani. Haya, ili kuanza sherehe vizuri kabisa. Ili sherehe ifanyeje? Ili sherehe ifanyeje? Ili sherehe ianze. Ili sherehe ifanyeje? Ianze. Wow, wamependeza, hajapendeza? Wamependeza. Wow, wow, wow. Haya, bwana harusi akaingia pale akamshika mkono mke wake bibi harusi. Wow, wakaenda kukaa kule, wakaenda kukaa, wakaenda wakakaa vizuri kabisa, wakakaa vizuri. Mato naye akakaa hapa pembeni. Yes, akakaa pembeni pale. Yes, yes. Walinzi wakakaa kule, wamesimama nyuma. Yes. Wamemlinda bwana harusi, bwana harusi vizuri kabisa. Wow, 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 wow. Haya, studio. Haya, wakakaa maharusi. Bwana harusi alipofika akaita wageni waalikwa. Akaita wageni nini? Waalikwa. Wageni waalikwa akaitwa ili harusi ianze.
Sasa nafungua harusi rasmi na naomba wageni waalikwa wote waje.
Shangilia! Haya, wageni waalikwa, wageni waalikwa, wageni waalikwa, wageni waalikwa, wageni waalikwa wafanyaje? Wakawa wanakuja, wageni waalikwa wakaingia. Tuwapige makofi wageni waalikwa, makofi kwao jamani, makofi kwao. Wakaingia wageni waalikwa, wakaingia wageni waalikwa. Wow, wow, wanatabasamu, wanapunga mkono wageni waalikwa. Wow, wakaingia wakakaa. Haya, wala kukaa hapo, wakaingia, wai wakaingia, wakakaa. Wow, mwingine akakaa kule, safi kabisa, wageni waalikwa wamependeza, wamevaa mavazi mazuri, wamependeza. Mwingine akae hapa, huku yes, huku yes, huku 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 yes, mwingine kule yes, yes, yes. Wow, mara mtoe kiti yes. Haya, na wewe sogeza kiti kidogo hivi, mgeni mwalikwa hivi, toa toa kabisa, toa kabisa. Haya, sherehe ikafanyaje? Ikaanza. Bwana harusi akasimama akacheka kwa dharau hapa, akatangaza sherehe ifanyeje? Sherehe ianze.
Ha, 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 ha.
Ehe.
Mimi ndiyo bwana harusi tajiri na leo ni sherehe yangu, na sasa tunaenda kuanza sherehe rasmi.
Ehe. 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 Ehe.
Tutakula, tutakunywa.
Ehe. Wow.
Wageni waalikwa, karibuni sana.
Ehe. Wow. Wakaanza kugonga cheers, makofi jamani. Wakagonga cheers. Bibi harusi, bibi harusi, bwana harusi wagonga cheers. Wow, na wageni wengine cheers. Wow. Wakaanza kula, kula, wakaanza kunywa, wanakula, wanakula.
Kunywa, fungua mahotpot hayo, kuleni vitu. Wakaanza kupiga vitu. Aha, wakati wanapiga vitu wanakula hapo, wanaenjoy, wanakula, wageni waliko wanakula, piga vitu wewe, wanakula. Kumbuka wanakula, kumbuka sema, nasema vazi la nini la harusi, wanakula, wanaenjoy. Ghafla baba Kibena na mama Kibena wakamwambia, oh, Kisokolo Kwinyo, wewe unaenda tu hivi hivi kwenye harusi.
Kisokolo Kwinyo, nenda ukakombeze nyama mwanangu.
Pitia huko, pitia huko, pitia huko, pitia huko, pitia huko.
Nisindikize wote tukaibike.
Haya, haya, pitia huko. Haya, akaenda muda huo walinzi wakasogea mbele, mlinzi mmoja akasogea mbele mlangoni, akafika mlangoni, akatembea kijeshi, kijeshi, kijeshi. Mlinzi akasimama hapo mlangoni, analinda mtu asiingie ambaye hana vazi la harusi. Studio, muziki uko unalia, wanakula vitu ndani. Haya, studio, Kisokolo Kwinyo akafika, mlinzi akamzuia, wewe unaenda wapi wewe? Wewe. Akamwambia huingii mpaka nimwite bwana harusi. Mlinzi akamwambia huingii mpaka nimwite nani? Bwana harusi. Mlinzi akaenda kumwita bwana harusi. Na Kisokolo Kwinyo akabaki hapo. Haya, akaenda kwa bwana harusi. Akamwambia bwana harusi, mheshimiwa, kuna mgeni wako huku. Haya, bwana harusi akaenda kumwangalia.
Nani huyo tena ananisumbua?
Nani huyo? Akaenda kumwangalia. Nani huyo tena? Huyo anaharibu sherehe. Aha. Akakula kidogo. Wao, akaenda anasindikiza mlinzi mwingine, akaenda naye. Anaenda naye mlinzi mwingine. Haya.
Mlinzi njoo njoo.
Njoo njoo. Akafika pale mbele, akamkuta Kisokolo Kwinyo, vazi lake la harusi halieleweki.
He?
Akashangaa.
Uliambiwa hii ni harusi ya mafukara. Unakuja kwenye harusi yangu na vazi halieleweki. Fukuza huyu mtu, toa nje ya geti. Toa nje ya geti kabisa.
Wakamkamata, wakamkamata, wakambeba, wakampeleka kwenye giza la nje.
Allah.
Wakamkamata huyo, huyo, wakakamata walinzi. Hii sherehe ikaendelea. Gonga cheers, cheers, cheers. Wakagonga cheers. Sherehe ikafanyaje? Ikaendelea. Wazazi wake na Kibena mama walipoona wakapita na huzuni, hao wanaondoka na huzuni, mama wanalia, hao na huzuni, mama wakapita, mama, mama yangu, wana huzuni, hao wanaenda. Walinzi walipoona pia wakawatimua, timua hao, wakawatimua, nyinyi wakatimua, fukuza, wakafukuzwa, hao wakao mama yangu wakafukuzwa, wakaondoka. Sherehe ikaendelea. Watoto. Watoto. Haya, sherehe ikaendelea, wakaendelea kula, wanapiga vitu, watoto wazuri. Mungu anatuambia kisa kizuri katika Mathayo sura 22 fungu la 11 mpaka 12, anatueleza habari ya bwana harusi aliyempatia kijana vazi zuri la harusi, yeye akaenda kaliharibu. Aliporudi bwana harusi akamfukuza. Akafanyaje? Akamfukuza. Akafanyaje? Akamfukuza, akatupwa katika giza la nje. Watoto wazuri, Yesu ni bwana harusi, ametupatia mavazi mazuri, tabia njema, na ametuambia kwamba tuyatunze, tuyatunze ili atakapokuja atuchukue, atupeleke wapi? Mbinguni, kwenye karamu ya mwana kondoo, tukakaa kwenye meza ya rojorojo, tule tufurahi, maana Yesu atakuwa ameandaa sherehe kubwa kwa ajili yetu. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani ye, jirani ye, usikate vazi langu la harusi. Haya, mtu akikwambia twende tukaibe, mwambie hapana, usinikatie vazi langu la nini? La harusi. Mtu akikwambia watukane wakubwa, mwambie ni tabia mbaya, utanikatia vazi langu la nini? La harusi. Mtu akikwambia tena na nini vile tena na nini, wewe komwe, tulia, kumbuka, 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 nimekumbuka. Mtu akikwambia wagomee walimu, mwambie ni tabia mbaya, usinikatie vazi langu la nini? La harusi. Na nyinyi wakubwa, mtu akikwambia tena tukazini, mwambie hapana, uzinzi ni dhambi, utanikatia vazi langu la nini? La harusi. Watoto wazuri, kwa kadri jinsi ambavyo tunafanya dhambi, tunakuwa tabia mbaya, tunakata vazi la nini? La harusi. Unakata lilikuwa hapa, unakata, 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 unakata. Na Yesu akija, kwa kuwa vazi lako la harusi ni baya, sio lile ambalo alikupatia alilokuumba nalo tabia njema, akikuta tabia mbaya, Yesu akija anakufukuza, atakufukuza, atatutupa huko kwenye ziwa liwakalo moto, tutaungua, tutaungua. Wale ambao watatunza mavazi yao, tabia njema, watalinda tabia zao, maadili mazuri, watakuwa na tubu dhambi, wanaacha dhambi. Yesu akija atawachukua kama vile bwana harusi alivyoingia hivi. Yesu atakuja na malaika wakimsindikiza kama brighter, malaika wanapaa, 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 watachukua, watawapeleka mbinguni, watakaa kwenye meza ndefu, watakula.
Hebu kula, kula kidogo, kula. Tutakula nini? Rojo rojo. Wapi? Kule mbinguni. Tabia mbaya, tabia mbaya, ukorofi, wizi, uongo, vyote ni tabia mbaya, sio vazi la nani? Sio vazi la harusi. Na niwaambie watoto wazuri mlioko nyumbani, mnaotufuatilia kwenye TV, kwenye simu, kwenye kisikwambi, si kisika, kwenye kinini kweli? Kishikwambi, na kwenye TV za kichogo, wengine smart, wengine mnaniangalia huku mbele, mimi na huyu mweusi na komwe. Sikiliza, tabia mbaya zitatufanya Yesu akija tukataliwe, na tukikataliwa na Yesu itakuwa ni aibu, tutaangamia. Ingelikuwa ni vyema kama tungechagua kuwa na tabia njema ili tumfreshe Mungu, tumfreshe Yesu, na Yesu akija atuchukue atupeleke mbinguni. Na sisi mawakili wa Mungu, watoto wadogo, tunapaswa kuwa na tabia njema. Ngoja niwaambie kitu, ngoja niwaambie kitu. Namba ya mabeseni yangu, niwaambie kitu watoto wazuri. Namba ya mabeseni yale, yale mabeseni yako wapi? Bwana harusi, namba ya mabeseni yale yako wapi? Mabeseni yangu mazuri. Namba ya mabeseni yangu mazuri. Niwaambie watoto wazuri, Yesu akija, Yesu akija atatupeleka mbinguni. Wapi watoto wazuri? Wapi? Mbinguni. Wapi? Mbinguni. Ha, na huko mbinguni watoto wazuri, huko mbinguni kuna mambo mazuri tu. Huko mbinguni hatuhitaji mwanga. Ha, hatuhitaji mwanga, maana Yesu mwana-kondoo ndiye nuru. Huko hamna jua wala nyota mbinguni, la sio raha. Hatuhitaji mwanga. Tochi haina haya, hamna haya. Hatuhitaji mwanga. Haya mabaya, haya hamna mabaya. Hatuhitaji mwanga mbinguni, maana Yesu mwenyewe ndiye nuru. Atakuwa anaangaza. Hakuna usiku wala mchana, hakuna kulala wala kusinzia. Hili la duniani, hii itabaki wapi? Duniani. Huko mbinguni hatuhitaji visu, hakuna vita, maana mbinguni ni amani, ni amani, hakuna ugomvi, hakuna ubabe. Ya kazi gani? Huko mbinguni hatuhitaji usafiri wala magari, eti jimu hakuna. Huko mbinguni ni mabawa tu, ni kupiga nini? Mabawa tu, piga mabawa, mabawa, mabawa. Bwana harusi akija Yesu kufumba na kufumbua, miili yetu itabadilishwa, tutapewa mabawa, tutapaa kama nini? Kama tai. Ni mabawa tu, ni mabawa tu, ni mabawa tu. Ni nini? Ni mabawa tu, ni mabawa tu. Tutapaa kama nini? Kama tai. Halafu kule mbinguni pia hatuhitaji kitambaa. Eti kitini, hakutakuwa na machozi. Hatutalia. Kule mbinguni hakuna kulia, hakuna kitambaa ukilia. Maana sikia, anasema ya kwamba Biblia inasema ya kwamba kule mbinguni mwana-kondoo Yesu atafuta kila nini? Chozi katika macho yetu. Hatuhitaji kitambaa. Yesu ata wipe tears, atafuta machozi, yani itakuwa ni amani, ni furaha tu. Kule mbinguni tutakaa meza ndefu, rojo rojo, ni kula tu. Niambie watu wazuri kule mbinguni, huko tunako kwenda huko Yesu Bwana harusi akija, kutakuwa na kula tu. Nini? Kula tu, yani ni kukaa. Kuna mti mkubwa kule mzuri unatoa matunda aina 10 na ngapi? 12. Ni kula tu. Yani mbinguni ni kufanyaje? Kula matunda. Mbinguni raha sio raha. Nani anataka mimi najaribu shie? Wewe kama mdomo. Pastor Bavuma, Pastor Bavuma kale kalimbo ketu tutapaa kama tai. Kaandae. Haya mbinguni nini? Mlikula tu rojo rojo. Nini? Hebu ni test kidogo. Mniombe. Thank you God for this food when I'm going to eat. Bless me in Jesus name. Amen. Mbinguni ni kufanyaje? Kula. Wenyewe kula, kula, kula tu rojo rojo mbinguni nini? Rojo rojo. Yesu, matunda nifanya nini? Ni kula tu. Kwa mbinguni tutakula matunda, meza ndefu. Yesu ataandaa meza nzuri kwa ajili ya watoto wale ambao wanachagua kushinda dhambi. Wakija, Yesu akija atawachukua kuwapeleka wapi? Mbinguni. Ila wale ambao waitunza mavazi yao mazuri, wana tabia njema, waaminifu, watiifu, wanaheshimu wazazi. Wengine akitumwa, mwanangu fuata maji, anakasirika. Sifanti, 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 sifanti. Yesu akija ataukataa. Kengine kakalia kiti, akamwambia wewe mtoto, toka kwenye kiti mtu mkubwa akae. Mimi sitaki, nimewahi kukaa kwenye kiti. Tabia mbaya. Yesu akija atawakataa. Wengine wakoje? Wengine wanagombania chakula. Mimi nataka I beg, me I want to eat before you. Mimi Yesu akija atawakataa. Wengine wakoje? Wengine wanapenda kuangalia makatuni mabaya, makatuni yale ya matusi, makatuni mengine wanaangalia mamovie ya matusi ya kuona tabia mbaya. Yesu akija atafanyaje? Atawakataa. Yesu akija atachukua watoto ambao walifua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo, waaminifu, wameshinda dhambi. Yesu atawachukua, atawapeleka wapi? Mbinguni. Na tukienda mbinguni tutapaa kama nini? Kama tai. Tutapaa kama nini? Kama tai. Tutapaa kama nini? Kama tai. Tutapaa kama nini?
Kama tai, tutapaa kama nini? Haya, tusimame juu wote. Yesu akija atatuchukua watoto wazuri, tutapaa kama tai. Bwana harusi naye simama, tutapaa kama tai. Mabeta njoo hapa, tutapaa kama tai. Na wewe Kibena, Makibena, Kisokela Kwinyo, na wewe Baba Kibena, njoni hapa tupae. Wangapi wasema Mungu nisaidie, ukija niwe na nafasi nzuri nzuri, tabia njema, ukija unichukue tupae mbinguni kama tai. Wow, waje hapa mbele tuimbe wimbo wa tutapaa kama tai. Studio twende sasa. Aha. Makofi, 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 makofi. Aha. Aha. Haya, geuka, geuka, twende. Aha. Yesu akija mtu wazuri atatuchukua, atupeleka mbinguni tukapae kama tai. Haya, twende, tutafanyaje?
Tutapaa kama tai
Kwenda wapi?
kwenda juu, juu mbinguni, Milango ya mbinguni
Aha. Milango lango. Aha. Haya, fungua lala.
Itafunguka. Historia Ya ajabu.
Ya nini? Tutafanyaje?
Tutapaa kama tai
Kwenda wapi?
Kwenda juu, juu mbinguni, Milango ya mbinguni itafunguka.
Milango lango.
Historia Ya ajabu.
Ya nini? Tutaimba.
Tutaimba nyimbo za ushindi, tumeshinda dhambi duniani, ni furaha tena ya ajabu kuishi Kule mbinguni.
Kuishi wapi? Tutafanyaje? Tabasamu, tabasamu hiyo.
Tutaimba nyimbo za ushindi, tumeshinda dhambi duniani, ni furaha tena ya ajabu kuishi Kule mbinguni.
Wow. Shinda, shinda. Kuishi wapi? Haya, geuka kushoto, shingo. Aha. Shingo, shingo, shingo. Yesu akija atawachukua watoto wazuri wenye tabia njema awapeleke mbinguni. Geuka, geuka, twende, twende. Ah, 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 ah. Shingo, dansi, shingo. Ah. Shingo, shingo, shingo. Machozi yote.
Machozi yatafutwa, vilio vitakoma, Dunia imepita, mambo ni mapya, historia Ya ajabu.
Aha. Vilio lio. Dunia sauti. Ya nini? Machozi yote.
Machozi yatafutwa, vilio vitakoma, Dunia imepita,
Aha. Vilio lio. Yote. Dunia sauti. Aha. Haya, mambo mambo.
Mambo ni mapya, historia Ya ajabu.
Ya nini? Tutaimba.
Tutaimba nyimbo za ushindi, tumeshinda dhambi duniani, ni furaha tena ya ajabu kuishi Kule mbinguni.
Shinda, shinda. Kuishi wapi? Tutafanyaje?
Tutaimba nyimbo za ushindi, tumeshinda dhambi duniani, ni furaha tena ya ajabu kuishi Kule mbinguni.
Imba, shinda, shinda. Kuishi wapi? Tutafanyaje?
Tutaimba nyimbo za ushindi, tumeshinda dhambi duniani, ni furaha tena ya ajabu kuishi Kule mbinguni.
Aha. Imba, shinda, shinda. Wapi? Watoto shangilia! Haya, wanasema Mungu nisaidie, siku ikija na mimi ni usinikatae, niwe na vazi la harusi, niende mbinguni. Mikono juu, say Jesus, Jesus, come teach us how to play. Baba mbinguni, tunakushukuru sana, umetulinda, tumejifunza ya kwamba yule Yule Kisokolo Kwinyo alikataliwa na bwana harusi kwa sababu aliharibu vazi la harusi. Hii kumbe Mungu asingeharibu vazi la harusi angeingia harusini. Na sisi Mungu umetufundisha nini? Tunajifunza ya kwamba umetupatia mavazi mazuri, tabia njema, umetuumba kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Sisi ni wapekee. Unatamani Mungu tuendelee kuwa na tabia njema, Mungu wa mbinguni, ili utakapokuja na sisi tusikataliwe. Tukiwa na tabia njema utatuchukua twende mbinguni tukae rojorojo. Mungu wa mbinguni tusaidie sisi watoto wa Safina, shule hii ya Safina hapa Geita, tuwe na tabia njema, tuwaheshimu walimu, tuwaheshimu wazazi, tufanye kazi kwa bidii, tukupende Mungu wewe, ili utakapokuja utuchukue tupeleke mbinguni. Na watoto wengine walioko hapa Mungu, na wenyewe wasaidie Mungu, wawe na tabia njema, waache ukorofi, waache wizi, waache makundi mabaya, waache makundi rika, ili Yesu ukija uwachukue wapeleke mbinguni. Na wazazi na walimu na watoto walioko majumbani, Mungu wasaidie, waache tabia njema, siku ukija uwapeleke mbinguni. Mungu wa mbinguni tusaidie sasa kwa jina la Yesu, amina. Haya, twende sasa. Haya, twende studio. Haya, sasa studio.